Serikali imetoa ilani kwa jamii za Wamaasai, wa Kipsigis na Ogiek wanaoishi ndani ya misitu ya Longoman na Likia kuondoka ndani ya msitu huo ili kutoa nafasi kwa operesheni ya usalama kuwasaka wahalifu wanaochochea mapigano na uhasama. Wananchi na maofisa wa serikali watakaohusishwa kwenye shughuli hiyo wametakiwa kuwa watulivu na kufuata sheria. Haya yanajiri siku chache baada ya visa vya mauaji na wizi wa mifugo kutekelezwa katika sehemu hiyo.
Dungwa mshale na.
Mimi natangaza leo operation ya mwaka ndani ya msitu huu na ile ya Likia. Kwanza tuondoe kila kitu iko huko ndani. Kama ni ng'ombe toka, kama ni binadamu toka, kama ni magari toka, kama ni nini toka, kila kitu itoke, hata inzi itoke. Watu watoke huko na vitu yao yote watoke. Baada ya kutoka na kuweka amani, haya ndio tutafanya vikao.
Yule askari na nina heshima sana na askari na munisamehe, lakini yule askari alitoka tu na bunduki na kuona mtoto helpless, hana muti, hana nini, yeye anatembea hapa na hayuko karibu na wao. Is it fair kweli kuona huyo askari pia anatembea tu hajaulizwa swali? Itakuwa fair kwa hawa watu? It's not going to be fair. Wacha serikali ichunguze.